Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Ruto na viongozi ambao wamefika hapa. Mimi nataka niseme machache sana. Kwanza, sisi tumefika hapa kwa sababu ya maendeleo. Sisi hatukufika hapa kupiga siasa. Na vile mmeelezwa na David Ochieng, wakati nilipata habari ya kwamba ni maendeleo ndio inatufikisha hapa, mimi nikasema hiyo ni tik. Na mimi pia akasema ya kwamba, na tukaelezewa ya kwamba rais atatembelea mkoa wa Nyanza, na mimi kama governor ya Siaya nikasema ya kwamba nitamkaribisha rais katika eneo hili. Sasa nataka ijulikane ya kwamba tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Siku ya siasa tutapiga siasa. Mimi niseme hivi, wakati tumeelezewa ya kwamba serikali ilikuwa tayari kuweka shilingi milioni 57 katika hii health center iwe level 4, na tumeongea na waziri mtukufu rais, wacha niseme mtukufu rais, tulizoea sana rais, waziri wako amekuja ofisini, tumeongea hii hospitali itajengwa kwa njia gani, pesa itatoka wapi, na akasema ya kwamba anataka ifikishwe hali ya juu na juu zaidi, yani level 4. Akasema itaendelea mbele akitoa shilingi milioni 57 na kaunti pia itoe pesa milioni 57. Kwa hivyo serikali ya juu na serikali ya Siaya tumetoa pesa marudufu, yote ni hela milioni 118. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa. Na jana nilipofika hapa, contractor aliniambia ya kwamba anaweza kufanya hii kazi kwa miezi 4. Na mimi nikasema hiyo ni contractor mzuri, na tunataka tumpatie motisha ajenge hospitali ya hali ya juu. Ya pili ni kwamba hii hospitali ikijengwa, wale wanafunzi ambao wako hapa KMTC watapata mahali ambao wanaweza kufanya nao internship na wapata mafunzo ya kamili. Ni shwari. Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga, katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza Orengo umekuja kufanya nini? Katiba ndiyo imesema. Uinja, katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali, national government, lazima ifanye kazi na county government, na tutaendelea namna hiyo.